Ndugu zangu, kwa sababu nimesema sitazungumza mengi. Sasa niwashukuru pia waliowawezesha ndugu zetu hawa wa Bilal Muslim kufika hapa. Wanao wadau mbalimbali ambao wanawapa michango. Pamoja na kwamba huduma inatolewa bure, lakini hivi vifaa wanavyovitumia na wao kufika hapa zimetumika gharama. Wao hawajaja bure, vifaa hawajapewa bure, wala upasuaji, vile vitu vyote wanavyovitumia na dawa hawajapewa bure, vimenunuliwa vile. Kwa hiyo na wao ni washukuru sana wadau wote ambao wanashirikiana na Bilal Muslim katika zoezi hili, na kipekee niwataje hawa wawili, niwataje Better Charitable Trust ya Uingereza, tunawashukuru sana. Lakini pia tunawashukuru sasa Flightlink kwa kutuletea hawa wataalamu na pia kujitolea kuwarejesha Dar es Salaam watakapomaliza zoezi hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana wadau wetu. Na mimi pia niwashukuru sana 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 vijana wa Tulia Trust kwa namna ambavyo mmeshiriki kwenye hili zoezi zima. Asanteni sana. Na viongozi wangu sasa ambao mko hapa, Mheshimiwa diwani wa kata alikuwepo jana na leo tunaye diwani mwingine hapa, yuko mwakilishi wa mkurugenzi na mwenyekiti wetu wa mtaa. Kwa hiyo sote tuko salama hapa, tusiwe na wasiwasi. Lakini pia niwashukuru sana yule ndugu yetu ambaye amepewa kiti mwendo pale, ni mmoja kati ya watu ambao wametoka kwenye huduma ya upasuaji. Kwa hiyo tunaposema wamehudumiwa tayari na wametoka, yeye ni mmoja wapo na mnamuona yuko hapa. Ametoka na yeye hospitali ya rufaa kule amefanyiwa upasuaji. Kwa hiyo niwashukuru pia kwa hizi huduma za ziada ukiacha macho ambazo mmezitoa hapa. Asanteni sana kwa kile kiti mwendo, lakini jana mliniambia habari njema. Kwa hiyo vile viti mwendo mlivyokuja navyo, kusema ule ukweli hamtaondoka navyo. Vitabaki hapa kwa sababu watu wanaohitaji huduma hii ni wengi, lakini ni kwa sababu tumewatangazia kuhusu macho. La sivyo wangekuja hapa na viti visingetosha. Lakini mtatuachia sisi ili tuwape hiyo huduma. Na wakati mwingine hata kama kwa sababu ratiba ya macho ina mzunguko mrefu, kwa sababu huwa mnaenda nchi nzima, lakini ya viti mkivipata vingi, mwe mnatusaidia saidia, kwa sababu tuna shule pia huku za watoto wenye ulemavu ambao huwa wanakosa kwenda shule. Wakati mwingine mtoto anakuwa amekua, alafu mzazi hawezi tena kumbeba ili ampeleke shule, kwa mtoto anaacha shule. Lakini tukimpata huyo, tukimpa kiti mwendo, mzazi inamrahisishia kuweza kumsukuma kwenye hicho kiti mwendo. Tunayo shule yetu ya msingi Mwenge, tunayo shule yetu ya msingi Itiji kule juu. Kwa hiyo hao wote huwa tunawapelekea, lakini sasa hatuwezi kumudu vyote, na hivi mtakavyotuachia bila shaka vitawafikia. Tunawashukuru sana. Na pia tunawashukuru kwa hizi fimbo ambazo zinasaidia wale ambao wanakuwa wamepoteza kuona kabisa. Tunawashukuru. Na hizi pia zitatusaidia kwa sababu katika hizo shule mbili za watoto wenye ulemavu nilizozisema, hizo ziko hapa Mbeya mjini, lakini tunayo shule ambayo yenyewe sio ya kutwa, ni ya watoto wanaolala kwa maana ya boarding, iko Katumba kule Rungwe. Kule nako kuna uhitaji mkubwa sana wa hivi viti mwendo, lakini pia hizi fimbo, kwa sababu pale wako watoto wenye ulemavu wa kila aina. Kwa hiyo tunawashukuru pamoja na huduma ya macho, lakini na hizi huduma nyingine ambazo mmetuletea, asanteni sana sana sana. Na nimalizie kwa kuwashukuru sana kwa huyu mtoto ambaye ndugu yetu Kumeo amejitolea kumpeleka Mwanza. Sasa yule mtoto yuko aje hapa, pamoja na kwamba ni mtoto mdogo, lakini jambo tunalolifanya ni jambo la heri, kwa sababu hawa wazazi wamemwona huyu mtoto na pengine walikuwa wanaona mtoto wetu tayari ana ulemavu wa macho, lakini sasa kwa kumleta hapa, manake wamechukua hatua ya kutaka mtoto yule aweze kuhudumiwa na yumkini Mungu amsaidie awe vizuri. Na sasa mnaona wataalamu wamemtazama na wamesema tatizo lake linatibika. Sasa tujifunze kwa wazazi hawa, tusiwakatie tamaa watoto wetu wenye ulemavu, tuwe tunachukua hatua. Ndio maana nimemwita hapa. Hatua hii inawapeleka wazazi sasa, kama mlivyosikia, manake kwa sababu watoto ni wadogo, huenda wazazi wote wawili wakalazimika kusafiri kwenda huko Mwanza kwa ajili ya matibabu, ili mtoto huyu apate matibabu katika umri mdogo.
Kwa hiyo ile inasaidia kuliko angesubiri mpaka huko baadaye, na macho pengine angekuwa ameshaharibika kabisa na asingeweza kuona tena. Kwa hiyo angekuwa na maisha ya tofauti. Katika mazingira hayo, ni washukuru sana sana Bilal Muslim hasa kwa ajili ya zoezi hili. Sasa naambiwa amelala, basi wewe mwache, tusimwamshe. Amelala, kwa hiyo hatutaweza kuona ule mfano tuliokuwa tunautaka. Lakini nilikuwa nawapongeza wazazi, mmechukua hatua nzuri ya kumleta mtoto kwenye matibabu, kwa sababu wako wazazi wengine akimwona mtoto kama hivyo ana tatizo, basi anasema mtoto wangu ana tatizo, ndio Mungu mwenyewe amependa. Mungu kaweka wanadamu ili wawahudumie watoto hawa, ndio maana ametupa maarifa. Kwa hiyo nawashukuru na nyie kwa hatua hiyo ya kuona kwamba pamoja ni mtoto mdogo mchukue hatua. Kwa hiyo nimewashukuru hawa kwa niaba yenu, na mtakapolazimika kusafiri, ndugu yetu amejitolea kuwasafirisha. Sasa naona watoto ni wadogo sana, kwa hiyo huenda itabidi msafiri wote wawili, maana mama hataweza kuwahudumia watoto wote wawili peke yake. Na kwa sababu ndugu yetu yuko hapa, kama ataweza kuwasafirisha wote tunamshukuru sana, lakini kama atakuwa wazazi wote wawili, nakushukuru sana, maana na mimi hapo umenipunguzia umenipunguzia, maana nitaka kuendeleza maneno fulani hapo. Kwa hiyo nakushukuru sana, asante. Na mimi nawatakia kila laheri, Mungu awatangulie, na sisi wote tulioko hapa tutakuwa tunawaombea safari yenu iwe njema, mtoto wetu apone. Mtakaporejea tutaonana. Nyinyi mnatoka kata gani?
Kutoka kata wilaya Mbozi.
Haya jamani, hawa wanatoka Mbozi. Kwa hiyo zile pongezi nilizozitoa mwanzo nilifikiri wanatoka hapa mjini. Maana yake wamesikia kutoka Mbozi wakasema twende tukamtafutie mtoto wetu suluhu ya tatizo lake. Kwa hiyo mmefanya vizuri sana na mimi ninawapongeza sana. Katika hiyo safari yenu ya kwenda huko, ndugu yetu hapa yuko vizuri, msiwe na wasiwasi. Mtakaporejea sisi tuko hapa, tutaonana wakati mwingine. Mtatuambia kama kuna changamoto yoyote, mambo yataenda vizuri. Haya, kila la heri. Haya, asante sana. Asante sana. Lakini pia ili tujifunze jamani, wanaume, maana kuna wanaume mama akijifungua mtoto akawa ni mlemavu anamwachia yule mtoto anakimbia na mji kabisa. Lakini tunamuona huyu baba yuko na mkewe, wakitaka wote mtoto wao atibiwe. Kwa hiyo wanaume tujifunze kushirikiana na wake zetu, maana sio tunashirikiana tu na wake zetu saa ya kutafuta huyo mtoto. Mtoto amepatikana, unaanza kuona huyu mtoto mwenye ulemavu akae naye mama. Kwa hivyo unakuwa unampa yule mama kazi ya ziada, wakati yule mtoto ni wenu wote. Mkishirikiana ndo kama hivi mnaweza kupata huduma vizuri. Kama mama angekuwa peke yake, pengine asingeweza kuwabeba watoto wote mapacha. Lakini sasa unaona mama akambeba huyu, baba akambeba huyu, inasaidia. Kwa hiyo nitoe wito wa baba, msiwakimbie kina mama mnapokuwa mmepata mtoto mwenye changamoto. Chukua hatua, mtafutie suluhu yule mtoto ambaye amepata changamoto. Asanteni sana sana Bilal Muslim. Nakumbushwa hapa kwamba niseme neno. Asante sana. Bila shaka sisi unajua hayo maneno huwa tunasema mwishoni kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru, na sasa huduma ili ianze vizuri, pamoja na kwamba imeanza jana, leo tumezindua zoezi hili rasmi la upimaji na utoaji huduma ya macho kwa wale wenye changamoto.